Usinitishie. Yule ni mke wangu. Sawa? Yule ni mke wangu. Si unanielewa? Nishakwambia toka muda mrefu. Hujui uchungu wa mke wewe. Sikia, nishakwambia siko kishari siku ya leo. Cha kuzingatia tu. Naomba ukipata taarifa zozote kuhusiana na mke wangu uniletee. Sawa? Ila chunga usije nikakukuta kwenye hatia. Usije ukajaa kwenye mfumo. Omba awe Fefebi peke yake. Kijana wewe takumaliza. Sitokuwa na huruma na mtu yoyote. Nimmalize. Haya. Sawa.
Oya, mazingira sio mwenyewe, sielewi ni ukweli wa mwaka mzima hapa.
Sema mwanangu, yani kukutana na mademu kibao. Manzi kibao afu sky. Sema ni usiwazi. Swala limeisha. Tuongelee mikakati mingine hapa.
Kwa hiyo tunafanyaje? Unaenda kuniitia au?
Oya, si nimekwambia hilo limeisha au? Nataka uanze kuleta kiki zenyewe ambazo sizielewi. Katoa hizo nazo. Sasa hizi tuwaze madili ya pesa mwanangu. Maana mimi hapa nina Oya.
Huyu mchumba gani anakuja?
Pa chapu mwanangu, mbona unazingua? Chapu basi njoo hapa.
Oya, chapo hapa.
Oya. Chapu. Mbona tunakulazimisha mwanangu? Eh?
Kwanza chuba.
Pa chapu unavyoambiwa maelekezo.
Wewe chuba.
Au kama tunakubembeleza au si? Afanya akatoa kile kitu ulicho nacho hapa. Oya, toa. Oya. Oya, manzifanya chapu mwanangu.
Hela ya mboga hii jamani, hela ya mboga.
Unapokuwa maelekezo wewe unaelewa.
Na mgonjwa nyumbani.
Oya. Lete simu hiyo.
Na mgonjwa hela ya
Leta simu hiyo. Leta simu hiyo.
Lete simu mwanangu. Toa simu.
Unapokuwa maelekezo unafanya haraka.
Kata hiyo. Unaitwa nani mwanangu? Oya mlembo, unaitwa nani?
Naitwa Sesi.
Sema nini mwanangu? Amekwisha huyu. Jina lenyewe la marehemu bibi. Aya, toa na jina mwanangu. Yaani hapa ah!
Ah. Sasa jina mimi natoaje jamani?
Oya, unanishangaa?
Sasa nimekupa.
Toa jina hilo mwanangu.
Mimi nakupaje?
Jina lenyewe Sesi, afu marehemu bibi yangu alikuwa mrembo kama wewe. Acha toa jina.
Jamani mimi natoaje mimi?
Unatoa jina au unafanyaje?
Nakupa, nimekupa jina. Nimekupa, sina jina.
Hapo sawa. Sasa hizo ni unknown people. Mimi mazaga nimeyapata. Nikatatue huyu mkasa uliopo pale mbele. Umchupa si unasepa naye?
Era sipana hiyo.
Maana kidumu kimejaa na kuelewa mwanangu. Uko lesi.
Uhakika. Oya, nyanyuka hivi.
Pita naye. Haya, oya.
Nyanyuka hivi.
Babu pita. Pacha hapo mwanangu.
Oya wewe.
Fefebi, jana nimepita pale ofisini kwako na nimekuta unafunga mapema na muda huo huo nimekuta unaongea na dada Tunda. Hivi unaweza ukaniambia mlikuwa mnaongea nini au mimi ndo hayanihusu?
Msodoki, yaani hataki kupitwa hata kidogo. Sawa, nitakwambia kwa sababu ni rafiki yangu. Wakati amekuja pale dada Tunda alikuja kwa ajili ya kuniaga, lakini kwenye kuniaga wakati ile anaondoka nimwambia kwamba atakapoenda huko maishani asisahau kuwa kama mimi nilikuwa kioo pale ambapo alikuwa gizani. Asisahau kuwa mimi nilikuwa mshauri wake kwa yote ambayo alikuwa anapitia yeye.
Sawa, nimekuelewa, lakini pia jana kakako amenitafuta na hakuishia kunitafuta tu, na akataka nifike mpaka nyumbani kwake. Akaniambia kuwa wewe unahitajika urudi nyumbani, uachane na hii kazi Fefebi. Hivi Fefebi, au ulikuwa unapata tabu wakati nyumbani mna mali nyingi? Fefebi, mbona unapoteza bahati?
Sawa, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kuhusiana na masuala ya kaka yangu kurudi nyumbani kule ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi napambana kwa ajili ya kupata pesa zangu na sina mpango mimi wa kurudi kule nyumbani. Msodoki, unajua nimegundua kuwa brush yangu ni ndogo sana. Haiwezi kuziba matatizo ya duniani, bali ni kubwa sana kwa kuziba mapengo ya wale ambao unakuta wana changamoto, kwa mfano kumpa ushauri mtu. Hivyo basi, kama masuala ya nyumbani kule tuachane nayo, ndio maana nimeridhika na hii kazi ambayo naifanya. Na pia naomba nikwambie kitu kimoja. Najua Shem Chuchu ni mwanamke ambaye anakupenda sana, mwanamke mzuri ambaye ukipoteza nafasi tu kidogo atachukuliwa. Na ili asiweze kuchukuliwa, inabidi wewe umpe ahadi au mchukue ukae naye, kwa sababu yeye anachokisema Kama ni maisha mtatafuta wote kwa pamoja. Najua hali ya uchumi ni kama mimi tu hivi na unga unga mpaka nilipe kodi sijui nini na wewe genge lile. Lakini ukiwa na mwenzako ni vyema mkawa mnashauriana hapa na pale.
Fefebi, Chuchu hata mimi nampenda pia, lakini nilimuahidi ya kuwa anipe mwezi mmoja kuwa mimi nitamuoa. Kwani amekuja mpaka kukuambia wewe?
Ya, ameniambia kwa mimi nilichokuwa nakiomba, naomba tukutane somewhere, niwakutanishe, naunganishe nyinyi myamalize, mkae sawa bana.
Aya, basi sawa, ngoja mimi ni kuache niwahi gengeni nikaendelee na mambo mengine.
Haya sawa, lakini usisahau kile nilichokuambia.
Ah, sawa, usijali kuhusu hilo.
Odi. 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 Sesi, ulikuwa mbali nini? Maana naona nimegonga sana.
Sikuwa mbali, unasemaje?
Naona umeanza kupauka. Mumeo ameanza kukupiga nini? Au ndo unawaza jinsi gani Fefebi atakavyokamatwa kwa kumtosha Tunda?
Gia tatu. Hebu acha basi. Idea amekufa kifo cha uchungu kwa sababu ya maneno yako. Tunda ameondoka nyumbani kwake kwa sababu ya kelele zako. Sasa hivi unataka kumvunja Fefebi miguu. Hivi uchoki kupaka rangi za uongo kwenye maisha ya watu?
Sesi, mimi ndo gia tatu. Kioo cha mtaa huu. Ukiona sura yako ni mbaya, usivunje kioo. Msodoki na Fefebi wana mchezo wao na mimi nitautambua. Basi sawa, ukae nikuache.
Kwa hiyo ndio hicho tu kilichokuleta nyumbani kwangu. Na ukome kuja kugonga gonga kwenye nyumba za watu. Sikupendi, nilishakwambia sitaki mazoea na wewe. Hey!
Blaza Fefebi. Blaza Fefebi.
Nani tena?
Ni mimi hapa Zembwe. Blaza, toka hapa nje nikuelekeze. Da.
Zembo, umeanza mambo yako. Mimi kabisa nilishakwambia Zembo, mimi sitaki ugomvi na wewe. Wewe unajua kila mara umekuwa ni mtu wa kudharau kazi yangu ya kupaka rangi. Haya, wewe leo kimekuleta mpaka kwangu. Na kwanza umepajuaje hapa kwangu? Kwa sababu mimi sijawahi kumwambia mtu yoyote yule kama naishi hapa.
Hamna blaza, yaani leo nimekuja na mengine kabisa. Afu nimeulizia tu kabisa hapa mtaani kwako wakanielekeza hii nyumba. Ndio maana nimekuja hapa blaza. Lakini kikubwa ninachotaka kukuambia ni kwamba Idea amedondoka hapo mtaani. Yaani kile kile ulichompaka jana kimejawa na vumbi chote. Afu watu wengi kabisa wanamshangaa. Cha kusikitisha zaidi, gia tatu badala ya kumsaidia ambaki tu anampiga picha.
Maskini ya Mungu, Idea. Mimi nilimwambia Idea, watu wa mtaa huu wana roho mbaya. Sasa na huyu Gia tatu amewezaje kupiga picha mtu ambaye ameshakufa? Mtoto wa watu alikuwa bado kabisa umri wake kufa. Stress, badala ungekuwa kama faraja kama nilivyokuwa namfariji mimi, nyie badala yake mlikumsemanga tu.
Yaani blaza, mi siku zote nikawa najua wewe ndo mbaya. Nikajua wewe ndo unayempoteza Idea, lakini kumbe wewe ndo ulikuwa msaada kwake. Da. Hakika leo nimeamini maisha saizi ni contact tu bro. Afu isitoshe, uzuri wote uliokuwa umempaka umezidiwa na mauti. Acha tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Idea ameenda na Mungu akailaze roho yake mahali pema peponi. Acha mimi nikuache brother, ni hilo tu.
Sembwe, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kesho ya mtu ni fumbo. Leo hii mimi nadharurika kutokana na kazi yangu ya kupaka rangi. Huwezi kujua kesho yangu ipoje. Ni sawa na Idea. Idea alikuwa na maradhi ndio, lakini sisi tulipaswa tuwe kama faraja kwake, lakini sisi tumekuwa kama kumsimanga. Mimi nikifanya hiki kwa ajili ya kutafuta tabasamu lake, watu wamekuwa wakiniona mimi ni mtu wa hovyo kabisa. Kusema ukweli, mpaka muda imeniishia kabisa. Nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Naomba uondoke.
Live bro, acha mimi nikuache. Ni hilo tu. Dunia haina makubwa, ila tu itoshe kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Idea ameenda akalale mahali pema.
Acha nikuache bro.
Idea maskini. Mungu. Mbona unampeleka mapema hivyo? Maskini. Alikuwa bado mdogo. Maradhi haya kweli huwezi kujua kesho yako.
Uwe shetani kakata minyororo, shetani kakata kamba.
Ama kweli maisha ni fumbo. Kwa hiyo wewe Fefebi ni wa kuishi maisha haya, maisha ya kupaka rangi, kusugua watu miguu. Hivi Fefebi ni wa kuishi maisha haya kweli?
Yes, mimi sijakuelewa kwa nini unaniambia hivyo, kwa sababu naona unazunguka sana.
Usichokijua, mimi nimekufuatilia sana. Na mpaka nafika hapa, details zako zote ninazo. Kitu nilichokijua, wewe sio wa kuishi maisha haya, kusugua miguu watu au kupaka makeup wake za watu. Hayo sio maisha yako kabisa, kwa sababu kwenu mna pesa. Ni kwa nini lakini?
Sesi, maisha ni hatima na hii ndiyo hatima yangu. Unajua wazazi wangu wenyewe wamehangaika kutafuta hizi pesa. Mimi sijataka kuishi kwenye yale majumba, sijui kwenye zile nyumba, sijui na magorofa, kutokana na kwamba mimi natakuwa nipambane nitafute kilicho cha kwangu kama wao walivyopambana. Mimi sitaki kumtegemea mtu, ndio maana nafanya kazi ya kujidhalilisha ili mradi niweze kuingiza chochote kile. It's okay, napaka makeup.
Sasa mimi kilichonileta sio hicho. Ukweli ni kwamba mimi nampenda sana kaka yako. Yaani nampenda mpaka nimeshindwa kujikaza, ila kumfuata yeye nashindwa.
Hebu ngoja kwanza. Halo.
Halo.
Nakuja kukuhudumia, subiri nakuja huko huko kukuhudumia.
Nipo nyumbani hapa.
Haya, nakuja huko huko. Mteja alikuwa mteja. Mimi sasa nikwambie tu, kakaangu sio mtu wa namna hiyo. Sesi, najua ni msichana mrembo sana. Unaweza kumpata mwanaume yoyote yule. Kwa brother unajidanganya. Kakaangu ni mtu ambaye yuko busy sana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini naomba unisaidie. Naomba unifikishie tu ujumbe, afu yeye ndo atafikiria.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Aya, kwa hiyo.
Ah, sawa.
We, shetani kakata minyororo, shetani kakata kamba. Hata umweza Ramadhani, shetani kichwani anatupanda. Shetani kaleta migogoro.
Msodoki.
Hey, gia tatu vipi?
Ah, safi. Kijana mtanashati. Naona unarudi kwenda kuomba mabaki.
Mabaki? Mabaki gani tena hayo?
Mtaa huu mwambie Fefebi tushachoka brashi zake. Tushapaka rangi ya ukweli na ukweli wenyewe ni mchungu kama shubiri.
Uwe shetani kakata minyororo, shetani kakata kamba. Hata umweza Ramadhani, shetani kichwani anatupanda.